Kila kitu nishashusha kule nyuma. Akija bosi wako mwambie nishaleta hapa kila kitu.
Ah.
Kama atanicheck kwenye simu poa, kama nitakuja baadaye poa.
Haina noma.
Haina noma.
Haina noma. Sasa nani yako?
Oh.
Samani.
Aha.
Ah, yako kwanza mbaya eh. Mbaya, yani kuna vitu vyako ukiviangalia hivi mtu hata akiona kwa macho hivi. Anaona ah, bwana huyo kweli yanko.
Hebu ongea point bwana, asubuhi muda wa kazi.
Kuna nani bwana? Yule nani jana, umeona jana? Sema jana nililewa kidogo. Jana kuna mtu ulikuja naye. Demu hivi fulani hivi casual. Yaani kana mahipsi fulani hivi kamebambuka hivi. Wewe kumbuka hapo tatizo unalewa sana.
Jana
Jana ulikuja na kidemu yani
usiku.
yaani wewe ulivyokuja baadaye ukampigia simu. Oh, si nini njoo si nini, akaja. Mweusi hivi fulani, yani ana matako amenyanyuka hivi kama jeki. Matako ya Kichaga yale unajua.
Ah.
Kamkumbuka.
Wewe unamsemea Meli.
Ndio anaitwa Meli.
Yule aitwa Meli. Sawa yule.
Sasa kiukweli yangu mimi bwana sio mtu wa wanawake wanawake, umeona bwana. Lakini sasa kama vipi unifanyie mpango, mimi yule namtaka yule. Yaani nikimpata moyo wangu utafurahi sana, kwa sababu jana macho yangu yote nalewa, lakini namwangalia yeye. Nalewa lakini namwangalia mpaka najiuliza yule ndo mwenye bia zangu, wakati bia zangu ninazo mwenyewe.
Wewe tatizo lako kitu kimoja.
Bwana.
Wewe hapo uko jikoni. Na kama uko jikoni, watoto kama wale unawakamata, yaani kama muuza chips alafu unakuja unazurura zurura. Wale ni issue tu ndogo, kwa sababu kama yule pale anakunywa pombe. Yule mimi sio demu wangu.
Ah?
Yaani sio demu wangu kabisa, mshikaji tu.
Acha masiala bwanangu kweli.
Kweli nakwambia. Yule sio, yaani yule ni mshikaji tu, sio demu wangu, ndio maana nimemuita kwa sababu si mtu wa mitungi. Sasa wewe kama wewe hapo uko jikoni, ukimpigia yule simu moja tu anakuja hapa anakula vitu unaishi naye.
Ah.
Alafu mbona yule chula tu?
Ah, kwa hapo mimi nikimtaka nini nikimpigia simu nampata muda wowote.
Yaani yule ni wewe tu kujieleza, bwana mimi niko sehemu fulani, sehemu fulani, sema njoo.
Ah, sasa sikia basi. Wewe hapo wewe fanya nilegezee nati.
Nikulegezee nati kivipi?
Wewe mwambie tu bwana kuna dogo yule jana yule naye alilewalewa nini kidogo anakutaka yule anayefanya kazi pale anakutaka nini kakupenda. Yaani wewe mwambie tu nimempenda. Maana ukimwambia namtaka anaweza akajua mimi namdanganya. Yaani mwambie yule jamaa anakupenda vibaya mno. Anko wewe nifanyie mpango ndugu yangu mimi niishi pale. Haki ya Mungu tena nakwambia. Ah, nimempenda yule mtoto bwana.
Sawa. Sasa hilo mimi rahisi kwa sababu ule muda wote naweza nikutana naye. Lakini mimi nilikuwa najua nikupe namba yake ili umcheki mwenyewe au unataka mimi ndo nimcheki?
Ah. Yaani unajua mimi hapa sawa kuongea naye, lakini naona kama mimi kwangu nitachelewa kwa sababu wewe si mtu ambaye unafahamiana naye, mwanao mshikaji wako, ukimwelekeza kwa haraka haraka anakuelewa.
Yeah.
Ndio hicho mimi ninachokitaka. Mimi sio kwamba nipige simu aanze question oh sijui nani wewe nini nini. Ah, wewe mshikaji wako yule pale kindaki ndaki. Nani nimewaona tu washikaji sana. Kwa hiyo ukiongea naye wepesi unakuwepo yani kama maji kitonga.
Kweli.
Wewe fanya hivyo hapo, baadaye tutaishi. Ah, wewe si unajua mimi kwenye masuala ya mitungi mitungi. Natoa tu, natoa tu.
Basi hilo limekwisha mwanangu. Na ule kwenye mitungi?
Au vipi?
Ah, kama bata kaona maji.
Poa basi yako bwana.
Haina noma.
Acha mimi niendelee kufanya usafi hapa. Bwana yule mtoto nikimpata yule bwana, nikimpata yule. Ana matako fulani hivi. Oh, kidali. Hiki kidali unajua kilikopo kinatakiwa kikae hata kwenye mageti ya mali asili haya. Anazoezea nini? Mandovu ndovu sio anaitaga mandovu, mabia kuna zamani mabia anaitwa ndovu. Mtu anakunywa bia inaitwa ndovu. Oi. Kidali.
Embe.
Ah, anko. Vipi ndugu yangu?
Sawa sawa.
Ah, mimi nimeona nije tu huku bwana, maana da. Mimi naona kama wananiliu, yani ujue mimi siamini amini ujue haki ya Mungu tena mimi siamini amini wala nini kwa yule mtoto. Mimi siamini amini, ndio maana nimekufuata hapa ndugu yangu. Kama tunaweza tukasaidiana tusaidiane tu.
Na lakini namba zake si uliona nilikutumia message.
Mimi namba nimeiona. Lakini baada ya kuiona namba yani natetemeka, yani hata kupiga simu siwezi, natetemeka. Ndio maana nimekuja ndugu yangu hapa hapa. Nimekuja hapa hapa.
Kama tunakisanua tunakisanua. Yaani wewe nilegezee mimi. Yaani yako tatizo lako wewe hutaki kunielewa mimi. Namba umenitumia sawa, lakini siwezi. Basi nishakwambia toka ulipokuja ile muda ule.
Hilo limekwisha, hilo limekwisha. Hiyo issue simple tu, mimi nakufanyia. Lakini sasa nilikuwa najua wewe utamstua, lakini kama hujamstua basi poa, mimi nitakusetia mpango.
Ah?
Kila kitu kitakuwa poa. Yaani wewe amini kwamba kila kitu. Yaani mbona bado wewe tu?
Ako mimi nakukubali. Ako ndo maana nakukubali.
Yule hana tabu, hana tatizo lolote. Yaani anaelewa, ni mwelewa yani. Kwa hiyo mimi nitaseti mpango kila kitu. Alafu mambo yakiwa poa, fresh nitakuletea mrejesho. Baadaye. Umeona? Mambo yakiwa fresh, kila kitu kitakuwa poa. Sawa Kev? Umesikia? Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuzingatia.
Ah, hebu kaa kimya bwana. Anko. Yule si ndo Mary yule?
Ndio.
Ah. Kwani anko wewe anko kwanza tuliongea nini anko?
Tuliongea nini?
Wewe umeniambiaje mimi?
Wewe si unamtaka yule?
Mimi nimekwambia namtaka nifanyie mpango, sasa mbona anatoka getoni kwako?
Ndio unamtaka. Mimi nimekwambia sawa unampata. Kwani mimi
Huo usnitch anko, huo usnitch, kwa nini unansnitch mwanangu? Wewe ulisemaje?
Kwa hiyo uko unataka kula peke yako, si ndio?
Ah, huo usnitch anko. Wewe si tumeongea vizuri muda ule pale, nimekwambia mimi Meli nini ile namtaka nisetie, yani mpaka nakuwa mwembamba ghafla suruali yenyewe inavuka. Ano mwanangu. Mimi nimekwambia yule demu mimi namtaka nisetie, nampenda. Haya, umetoka kumfumua kizazi ndani mo. Hapo anapita mbele ya macho yangu mimi namuona anko. Mbona unanizunguka mshikaji wangu? Sasa usije niambia
Alafu nilisahau kitu. Hivi uniambia kuna mtu ananitaka?
Si huyu. Huyu hapa anakutaka, sawa?
mwanangu jali.
Sasa yeye anataka kuwa nini? Anataka kuwa mbinafsi, anataka kupata peke yake. Umeona? Huyu anakutaka. Na mimi nimwambieje sawa? Mimi nitamwambia Meli. Sasa yeye anashaita, anakuja anashangaa sasa kuona ndio umetokea nani.
Wewe nisikilize mimi anko, nisikilize anko.
Sasa tatizo liko wapi?
Afu wewe mwanamke naye unaongea tu uelewi chochote. Mimi siwezi kushare mapenzi bwana. Mimi sio Jay Melody. Nitashaje mapenzi? Mimi sio Jux bwana.
Wewe unamuelewa?
Eh? Anko nilikwambia vizuri, huyu mtoto namtaka. Yaani hata hapa ninapomwangalia hivi roho inaniuma alipotoka ghetto. Yaani wewe hujui mimi anko.
Wewe
Ah!
Nisikilize bwana.
Ah!
msikilize mtu anachozungumza.
Usinichombeze hivi bwana.
Alafu saa hizi hamna kitu cha peke yako.
Ah.
Eti wewe kaa na mtoto ongea naye, kama unampenda kweli basi mumalizane.
Ah, yaani umesikia, subiri kwanza. Subiri. Usinipakachue kwanza hivi, unaweza kanitoa hata ngozi yenyewe nikabanduka. Umesikia? Yaani mimi hapa. Mimi nakupenda wewe. Haki ya Mungu wewe mwenyewe anajua. Lakini sasa alichokifanya huyu kitu kibaya. Mimi inawezekana eti nimeshindwa kuongea na wewe. Anataka naye ghetto.
Hamna, alikuja akaniambia mimi aliniita.
Wewe umesikia? Ngoja ngoja Meli, umchukue huyu anakupenda.
Anataka naye ghetto.
Sawa? Na nilikwambia. Sawa, lakini yeye tu anashindwa kuwa mwelewa, anashindwa kuwa mvumilivu. Yaani ni mwanamke fulani, huyu ni mwanaume mbinafsi, anataka yeye sawa, huyo mbinafsi anataka kila kitu ale peke yake.
Hamna wapi. Mimi siwezi kushare mapenzi na wewe kidali. Ah.
Sijui umeelewa? Wewe zungumza naye.
Bwana hapana bwana.
Huyu anakupenda huyu.
Wewe nitakufumua kizazi wewe, toka hapa.
Tunaondoka wote sasa. Wewe sema unanipenda, tunaondoka wote.
Wewe anakupenda.
Wewe.